Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wajukuu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alhal? Tamam? Say tamam. Tamam? Safi? Naam. Tupo hapa na kisa chetu cha Ibrahim alayhi salam. Tumezungumza sana huko nyuma, tukafikia sehemu hii sasa inayofuata hii. Nisikilizeni kwa makini, kwa sababu sitowaacha hivi hivi bila kuwauliza maswali. Ibrahim alipowaacha watoto wake pale Maka, ambapo wakati huo hakuna chakula, hakuna maji, hakuna mtu yoyote, ni vimbwa mwitu tu vya pitapita huko na nini. Alipokwenda mbele kidogo, aliwaombea dua. Aliwaombea dua. Ile dua ilikuwa inahusiana na kwamba wafanyeje? Allah awajalie wale wasimamishe swala, yani wafanye ibada pale, wapate chakula, wapate maji. Baada ya hapo, Hajira alikaa au Hajar alikaa pale na mwanawe, maji yakamalizika, chakula kikamalizika, ikawa mtoto analia, mtoto ataka maji. Ikawa Hajra au Hajar anahangaika sasa kutafuta maji. Palikuwa na milima miwili pale, mlima mmoja ulikuwa unaitwa Swafa, mlima mwingine unaitwa Marwa. Ikawa akiangalia kule Swafa anaona kama vile kuna maji. Wajua kule jangwani kule katika ardhi ya Hijazi, Saudia kule jua kali sana. Kwa hiyo penye jua kali ukiangalia, hata kwa sisi hapa kwetu Tanzania kwenye lami ukiangalia hivi, kama jua ni kali unaona kama kuna maji, ndivyo sivyo? Naye akaona mbona kama kule kuna maji, akaenda kufika kule hola, kama wanavyosema hakuna maji, kumbe ilikuwa ni sarab, mangati yani. Akarudi tena akaja Marwa, akaenda Safa mara saba kupata kitu. Baadaye anarudi, kaa vizuri babu, simlalie mtu we mwanaume, njoo kae huku, njoo kae mbele huku, haraka sizubai zubai, kaa hapo. Basi aliporudi hapa kwa huyu mtoto, kama tunavyojua mtoto akilia huwa anafanya fanya miguu hivi kama umemlaza chini. Anaangalia hapa kwenye miguu, anakuta maji. Maji yanatoka hapa kwenye miguu ya nani? Miguu ya nani? Mtoto huyo alikuwa akiitwa nani? Ismail alayhi salam. Akaona panafanyaje? Panatoka maji. Faraatil maa qad tafjuru inda qadamaihi bighazara, maji yanatoka kwa wingi. Faadrakat anna rahmatallahi taala maaha, akaona kwamba au akajua kwamba oh, kumbe rehma za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na sisi, na Allah hamsahau, hawasahau waja wake. Wa akhadhat sayyidatu Hajar radhiallahu anha tajma'u biyadaiha, yani anayakusanya yale maji, maji yakitoka si yanasambaa, ikawa anafanyaje? Kama anayazibia zibia hivi ili yatulizane pale. Ndivyo alivyokuwa akifanya yule Hajar. Naam. Wa akhadhat sayyidatu Hajar radhiyallahu anha tajma'u al-ma biyadaiha haythu kana yatadaffaqu fawqa ar-rimal, juu ya zile changarawe zile yalikuwa maji yanatoka sana. Basi fasharibat, akanywa maji. Nani? Ye mwenyewe Hajar akanywa maji. Wasaqa tiflaha, na akampa maji mtoto wake. Sawa? Wahamidat rabbaha. Nisikilizeni kwa makini, kuna maswali. Aliyazibia yale maji, baadaye akanywa maji, akampa na mtoto wake, akamhimidi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kama tunavyojua ukipata neema unatakiwa ufanyeje? Kushukuru. Naam.
Akanywa maji. Wa hadha almau huwa bi'ru Zamzam almawjudu bimakkah al'an, haya maji yaliyotoka pale kwenye yule miguu ya yule mtoto pale alipokuwa mtoto, ndio kile kisima cha maji ya Zamzam sasa hivi kule Maka. Insha Allah, Allah mkarimu atawajalia na nyinyi mtakwenda huko. Sema amin.
Amin.
Mtakuwa mahajati na maalhaji insha Allah. Naam. Bas wa baada ayyam marra biha taifatu min al-a'rab, baada ya siku nyingi kupita pale ambapo alipokuwa akikaa huyo Hajar na yule mtoto Ismail, basi walipita watu, kikundi cha watu. Wale watu wenyewe ilikuwa ni katika kabila laitwa Bani Jurhum. Bani nani?
Jurhum.
Bani Jurhum, sio Wandengereko wala Wazaramu wala Wanyamwezi wala Wadigo wala Waruguru. Wale walikuwa ni Bani Jurhum. Ni Waarabu wale wanaitwa Bani Jurhum. Faashu maha, wale watu wakaishi pamoja na Hajra pale, Hajar wakaishi naye pale. Wastajaba liduai Ibrahim alayhi salam, Allah akaijibu dua ya Ibrahim ile aliyoiomba kule. Haithu badaat mundhu dhalika alhin maalimu Makkah tadhharu fi alwujud, ikawa tena kuanzia pale yale majengo mji wa Maka tena unaanza kuonekana na kujulikana. Kumbe kuna Maka. Wakati ule kwa hakuna nyumba, hakuna kitu chochote. Wakana Nabiyullah Ibrahim alayhi salam yazuruha wabnahu Ismaila alayhi salam baina hini wa akhar liyatma'inna alayhima. Ikawa Ibrahim kila akiondoka akienda huko, anapoacha anakwenda, alafu anarudi, anakuja kuwasalimia. Sio kama aliwaacha moja kwa moja, anakwenda anarudi, anakuja kuwasalimia. Sawa, eh? Muda baada ya muda anakuja kuwasalimia. Wa fi ihda tilka ziyarat, sikilizeni vizuri jamani, katika moja ya ziara zake zile ambazo kwa anakwenda anarudi anakwenda anarudi, katika moja ya ziara alifanyaje? Katika moja ya ziara, wa bainama kana Ibrahimu alayhi salam naima, wakati alikuwa sasa amelala Ibrahim, wakati wa kuwa Ibrahim amelala, idh jaahu alwahy, alijiwa na nini? Na wahai. Katika zile ziara zake anakuja anakwenda anakwenda. Sasa siku moja mwenyewe alikuwa amelala Ibrahim, wakati amelala akaona ndoto. Idh jaaha alwahy, ndoto za mitume ni wahai, sio kama zetu ndoto za alinacho. Ndoto hizi waoto wafukuzwa na beberu, wafukuzwa na mtu anapanga, mara umevumburuka pia. Sio ndoto za mitume. Ndoto za mitume ni wahai, ni kweli. Sasa siku ile Ibrahim amelala akajiwa na wahai, wakati yeye amelala anaota kwamba Allah yaamuruhu bidhabhi waladihi Ismail, Allah anamwamrisha Ibrahim amchinje mtoto wake, amchinje mtoto wake Ismail. Mtoto wake ndio huyo huyo Ibrahim. Kashakuwa ni mtu mzima, kashakaa kule na mke wake Sara muda mrefu, hajapata mke, hajapata mtoto, ndio akajapata mtoto huyo. Yeye ni nani? Tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo amepata mtoto wake mwenyewe, ndio analelewa tena. Mwenyezi Mungu anamwamrisha amchinje huyo mtoto. Hapo sasa akamwamrisha Allah, akamwamrisha Ibrahim amchinje mtoto wake Ismail. Watakarara hadhihi al-amru iddata marat, ikawa kila kilala anaota hivyo, kila kilala akajua kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani yaamuru bidhalika ibtilaan wa mtihanan, Allah kwamba anataka kumpa nini? Kumpa mtihani. Faradhiya Ibrahim, Ibrahim akaridhia, binafsi mutmainna, nafsi yake imetulizana kabisa kwamba amchinje nani? Amchinje mtoto wake, maana ona huu ni wahai kutoka kwa Allah. Akaridhia, pamoja na kwamba annahu yuhibbu waladahu Ismail, pamoja na kwamba alikuwa akimpenda mwanawe Ismail, alikuwa akimpenda sana mtoto wake Ismail, lakini akaamua kwamba ende akamchinje kutokana na amri kutoka kwa Allah.
Kwa hiyo ilikuwa ni taa, anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Ibrahimu libni, Ibrahim akamwambia mwanawe. Hii ni aya imekuja katika Qur'ani. Akasemaje? Akasema ya bunai, e mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona usingizini kwamba mimi nakuchinja wewe. Na kama unavyojua ndoto za mitume ni wahai, sio ndoto za uongo. Fandhur madha tara, sasa angalia wewe unaonaje? Pasikilizeni vizuri hapa, patakuja maswali alafu mtakuja kuuliza maswali mara mbili mbili. Anamwambia mwanawe, mimi nimeota wewe na kuchinja. Yaani ina maana kwamba ndoto yangu sio ya uongo, ni kwamba huyu Allah ananiamrisha nikuchinje wewe mwanangu. Fandhur madha tara, wewe waonaje? Sasa hebu tulilete kwetu sisi. Baba yako yakwambia, mwanangu, mimi nataka kukuchinja. Baba anakuja anakufuata anakwambia, mwanangu, mimi bwana leo nimeota na kuchinja, kwa hiyo mimi nataka nikuchinje. Wasemaje? Mama pale, baba babako anaitwa nani?
Kaa pale chini, vua viatu, vua viatu, kaa hapo chini, kaa hapo.
Mzee Ishaka. Asema wewe unaitwa nani? Aziza, mwanangu Aziza, nimeota mimi nakuchinja, kwa hiyo lazima nikuchinje. Waonaje mwanangu? Hebu jibu kama ni wewe. Wafanyaje hapo? Sema ule ukweli. Baba amekuja kwambia, mwanangu, nataka nikuchinje, nataka nitekeleze nadhiri yangu, kwa hiyo nataka nikuchinje. Action hapo inakuwaje? Una wajibu. Utacheka cheka tu, baba ndo ataka kuchinja, utacheka cheka tu. Ehe, niambie ustadhi. Dingi ndio kaja mwanangu, na wewe ni kijana hapo, unataka uje uoe, unataka kwenda magari, uwe na mzee akwambia, mwanangu, mimi nakupenda. Sasa kwa sababu nakupenda, sina wewe unanipenda. Sasa mimi nimeota nataka nikuchinje, wasemaje? Niambie. Utamchinja yeye kwanza. Mzee pale, ehe, wafanyaje kama ni wewe? Wafanyaje? Baba asema mimi nimeota mwanangu nakupenda na wewe anipenda, wewe upendi babako. Akwambia sasa nikuchinje sasa. Niambie, eh? Eh? Wakataa. Kwa hiyo utakuwa umemuudhi babako, hujamuudhi. Kwa hiyo kumuudhi baba na kuchinjwa afadhali nini? Afadhali kuchinjwa na babako na kumuudhi baba afadhali nini? Afadhali wanaosema afadhali kumuudhi wanyoshe vidole. Wanaosema afadhali kuchinjwa. Ha? Basi inshallah kwa muda huu ambao tumefikia hapa tupate mapumziko mafupi, baadaye tutakuja katika kipindi kinachofuata. Baada ya mapumziko tuje tuulizane maswali kuhusiana na mambo haya kumuudhi au kuchinjwa. Tupate mapumziko mafupi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wanangu wajukuu zangu, nipo nanyi babu yenu, Babu Kilwasha, Babu Sheghele, Kitantaruma, mlango wa chuma ukifungua hauna huruma, lilo kwa lilo hogo. Naam, sasa ni kipindi cha maswali na majibu, ili nijue kwamba kweli tuko pamoja, kisa kinaeleweka, mkawahadithie wenzenu majumbani huko. Kuna ambao wanawafuatilia sasa hivi wanawaona hapo, wakamhadithie baba, babu, bibi, na wewe mwenyewe upate ibra kutokana na kisa hiki, kwa sababu kisa alqasas jundu min junudillah, kisa au visa ni askari katika askari wa Allah, tunatakiwa tupate ibra. Haya maswali yanayokuja sasa hivi. Ibrahim alayhi salam alipomwacha mke wake Hajar na mwanawe Ismail, walipomaliza chakula wakamaliza na maji, hawana chakula wala hawana maji. Kitu gani alikifanya Hajar mama yake Ismail wakati ule hawana chakula wala hawana maji na mtoto analia? Hajar alifanya jambo gani? Naam, Kisha serikali.
Ismi, jina langu Rahma binti Sare. Alienda kutafuta maji kwa ajili ya mwanaye.
Alienda
Kutafuta maji ya mwanaye.
kwa ajili, shukran, alienda kutafuta maji kwa ajili ya mwanawe. Mwanawe alikuwa na kiu sana, alienda kutafuta maji kwa ajili. Je, maji haya alienda kuyatafuta Gongo la Mboto? Alienda kuyatafuta Iraki? Au alienda kuyatafuta Boma? Naam. Nani? Bali alikwenda kuyatafuta maji haya wapi?
Ismi, jina langu Idrisa Saidi.
Jina lako Idrisa Saidi. Kabila gani Idrisa? Muha, mashallah. Kigoma, si ndio? Mwakeye, Mwedio, hamna kitu. Haya, ehe. Alienda kuwatafuta wapi maji?
Pale pale.
Alienda kuwatafuta maji pale pale. Asante baba. Asema ni kweli alienda kuwatafuta maji pale pale, lakini wapi? Kuna pale pale, lakini kuna majina. Pale pale wapi na pale pale wapi? Ehe. Tulia. Alikwenda kutafuta maji ustadhi wapi? Oh, Mwakeye, Mwedio, mzee wa Kigoma vipi? Wewe hujakula wale nguruka eh? Naam. Alienda kuyatafuta maji wapi? Mamangu yule pale, naona mkono unakatika. Mpe mama. Naam, mpe mama pale ajibu. Ehe. Chukua, simama, taja jina. Naam. Ehe. Simama, jina lako nani? Unaitwa nani?
Sabrina.
Nani? Jumapili. Sabrina. Sabrina nani?
Ibrahim.
Sabrina Ibrahim. Haya, niambie mama. Yule mama yule bibi yako yule Hajar alikwenda kuwatafuta maji wapi? Ehe. Hebu tulia, hatutaki hivyo. Unaonyesha kidole tu. Ehe. Alienda kuwatafuta Kawe. Wapi? Alienda kuwatafuta Buguruni. Asante mama, asante. Lete, lete. Lete. Chukua huko. Ehe. Ustadhi hapa amesema kwa nguvu sasa mimi. Halafu amepiga kiduku ustadhi. Hebu teremsha mkono, tunampa ustadhi hapa. Kwanza kabla ya kujibu, ngoja ngoja kwanza, njoo sogea hapa.
Safa.
Hii njoo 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 mjukuu wangu. Hii bwana, hii usinyoe hii bwana. Mwambie wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Nani?
Salim Baraka Jongo.
Faisal Mbaraka Jongo. Kabila wewe kabila gani? Kabila gani?
Mzalamo.
Ndio maana ndio kina Jongo. Sasa kina Jongo hao wanatuweka viduku namna. Wewe mzazi wake Jongo wewe bwana, hii hatutaki mzazi wake Jongo bwana, unanisikia na unaniona. Hii mzee ustadhi mzima unampiga namna hii bwana, vipi bwana? Ajibu. Anaenda kutafuta maji wapi? Anaenda kutafuta maji safi. Bonge la duku alafu uko vizuri kweli kweli. Ondoa sasa hii babu. Alienda Safa na wapi? Safa na wapi? Malizia nani anajibu? I don't like. Hii hamna hii. Mwachie mzee Jongo hapa. Safa na wapi? Mwacheni mwenyewe. Safa na wapi? Na Uzaramuni. Safa na wapi babu? Nikusaidie. Mwanangu njoo, njoo hapa. Njoo, njoo. Simama. Taja jina, simama hapo hapo, simama hapo hapo. Anaenda kutafuta maji wapi? Taja jina kwanza. Jina lako nani? Saidi Ishaq. Nyinyi kaeni chini. Saidi nani? Tulia, msimsemeshe. Saidi nani? Alienda kutafuta maji wapi? Na wapi? Safa na Marwa. Hebu pia aseme. Safa na wapi Mzaramu? Safa na wapi? So Marwa bwana Mzaramu, Marwa kwa ra so la. Sema Safa na wapi?
Maru.
Marwa. Mzaramu amesema Kidigo sasa safi. Nyote mnapata zawadi. Mzaramu na nani wewe? Kabila gani? Mrangi. Mzee wa Kondoa, Pahe, Kaube au wapi sijui. Asante, na kaa chini. Safa na Marwa. Sawa eh? Maji alikuwa alitafuta Safa na Marwa. Je, aliyapata maji? Hakuyapata. Aliyapata maji? Ustadhi, hapa simama. Simama ehe. Taja jina.
Jipa Abdulazizi Sharifu.
Abdulazizi Sharifu. Naam. Maji aliyapata mama Hajira au hakuyapata?
Akuyapata.
Hakuyapata. Asante mwanangu. Nipe tano baba. Mbona jicho lote laangalia hapa? Wewe kabila gani wewe?
Mrangi. Sasa wewe mbona unaangalia hapa sasa? Wewe umeshajibu, si ukae tu. Chukua mwanangu zawadi hii hapa. Hakuyapata. Watoto wako makini hao. Asanteni. Na maji hakuyapata. Kwa hiyo mtoto alibaki na kiu tu, maji hayakupatikana. Au yalipatikana? Au maji yalipatikana? Na kama yalipatikana, yalipatikana wapi? Na kama yalipatikana, yalipatikana wapi? Hebu kaeni hapo unapokaa, nyosha kidole. Ukisimama hivi sikutaji. Kaa hapo hapo. Mimi nataka kidole tu, usikite magoti wala usifanye. Kaa chini, kaa chini kabisa.
Bomba.
Wewe mzaramu utakutoa, wewe utafuja. Oh, Beka, Beka njoo hapa, Beka njoo hapa mwanangu, Beka njoo hapa, njoo.
Bomba. Kabaji.
Wewe mjini, maji yalipatikana, yalipatikana wapi Beka?
Wewe nyumba yako.
Taja jina lako na la baba, pokea na mkono wa kulia, usiniangushe. Ehe. Niambie jina lako kwanza, taja.
Naitwa Bakari Mohamed Hassan.
Unaitwa Bakari nani?
Media Hassan.
Bakari Muhammad Hassani. Niambie maji yalipatikana, yalipatikana wapi? Funguka mwanangu. Yalipatikana wapi? Umekunywa chana sasa, umekunywa chai sana Beka. Unaona sasa? Piga nusu kikombe tu. Sasa umekunywa kikombe kizima, unaona? Unashindwa kujibu? Umejitahidi Beka, kaa chini pale Beka. Naam mama hapa. Ehe, maji yalipatikana, lakini yalipatikana Swafa au yalipatikana Marwa? Shika. Hivyo unavyosimama tushatia uoga. Naam. Taja jina lako.
Ismi, jina langu Mariam Rafi.
Mariam nani? Eka maiki hapa. Mariam nani?
Rafi.
Sasa eka hapa ndio itatoka sauti, watu wanakuangalia kwenye TV huko. Ondoa mkono. Mariam Shafi.
Rafi.
Nani? Mariamu Rafi. Maji yalipatikana wapi mama?
Mtoto alipiga piga maji akatoka.
Mashallah, ya sana. Mtoto alipiga piga miguu maji yakatoka. Asante mwanangu. Mariamu eh? Haya, barakallahu fik. Maji yakatoka. Mama akanywa, akamnywesha na mwanawe. Yale maji yale ndio ni maji gani jina lake? Sheikh kule. Yale maji jina lake yanaitwaje?
Ismi, jina langu Fahim bin Omar.
Ehe.
Yale maji yanaitwa maji ya Zamzam.
Chapo. Maji ya Zamzam. Shukrani, na hapa ndio tunafunga kipindi chetu inshallah tutakutana katika kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.